Amen. Unaweza kama unaandika, andika jinsi ya kufikia mwisho mzuri. Jinsi ya kufikia mwisho mzuri, kwa sababu Mungu aliuandaa mwisho wako kabla yako. Mungu aliandaa mwisho wako kabla yako. Na kwa sababu aliuandaa mwisho wako kabla yako, unatakiwa kuutazama ule mwisho na uendee huo mwisho, na ujue namna ya kuufikia huo mwisho. Usibadilike, uwe mzuri kama Mungu alivyouandaa. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyo leo sio mwisho wetu, na tunavyoonekana sio mwisho wetu, na yale tunayokutana nayo sio mwisho wetu, na kufa kwetu sio mwisho wetu. Mwisho wetu ni kufufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wetu sio kupata tabu. Mwisho wetu sio kulia. Mwisho wetu sio kukata tamaa. Mwisho wetu ni kicheko na furaha na uzima milele na milele. Haleluya. Lakini kuna namna ya kuufikia huo mwisho. Na hali zote tulizonazo leo ni mtaji wa kuendea mwisho wetu. Hali zozote zilizopo leo. Vyovyote unavyopitia leo ni mbio za kwenda kwenye mwisho mzuri. Hata tukiugua ni mbio za kuelekea kwenye mwisho mzuri. Mhubiri sura ya 7, msomaji wangu nisaidie kusoma mstari wa 8. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8.
Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Faraja kubwa yetu ni mwisho wetu. Siku moja nikawa na mtafakari, kuna binadamu anaitwa Mandela. Akakaaga gerezani huko, lakini mwisho wa siku akawa rais. Sasa hata kama huku alipata nini gerezani, lakini kawa rais. Nikamtafakari Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 7. Mhubiri ni 7:8. Ayubu ni 8:7. Bwana asifiwe. Anasema ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Wapendwa, heri mwisho wa maisha yetu kuliko mwanzo wetu. Heri mwisho wa wokovu wetu kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa imani yetu kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo Tunatakiwa kutazama sana namna tutakavyokwenda kumaliza. Tunatakiwa kutunza lengo la maisha. Tunatakiwa kulipigania hilo. Jinsi gani tutafikia hatima ya wokovu wetu. Ayubu 42 mstari wa 12, Biblia inasema, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Wakati mwingine ningependa kusema hivi, nguvu ya imani yetu huangalia hatima yake, na furaha ya imani yetu katika wokovu ni kwa sababu ya lile tunalolitarajia, ule mwisho wetu utakavyokuwa. Wakati mwingine tunaweza tukajua kabisa tunapita wapi, tunapitia nini na tunapata nini, lakini tukichungulia mwisho wetu tunatiwa nguvu, tunafurahi, tunakazana, tunaimarishwa, tunajengeka kwa sababu ya namna tutakavyokwenda kumaliza. Nimewachukua watu wawili hawa niwatumie kama mfano wa somo, Ayubu na Yusufu. Yusufu amepitia mapito mengi sana ya kuvunja moyo, ambao angeweza kusema kama Ayubu, kuna faida gani ya kuwa mwaminifu kwa Mungu? Kuna faida gani ya kuwa mwadilifu kwa Mungu? Kuna sababu gani? Mpaka anahoja anasema, kwa nini mwenye haki apate shida na waovu wakastawi, wakapata raha? Kwa ajili ya haki yangu napitia majaribu mabaya, sababu nimejitoa kwa Bwana, lakini najaribiwa, shetani ameninukia. Lakini Ayubu anafika mahala mwisho wake akabadilisha sentensi na usemi, akasema hivi, hata kama sikujua kwa nini alinipata, hata kama sikujua Mungu kwa nini aliyaruhusu, ninajua jambo moja, Mungu hutenda kwa makusudi yake, na makusudi yake mwisho wake ni mazuri. Mwisho wa malengo ya Mungu katika maisha yetu. Oh, Yusufu naye akatembea akasema, nimekuwa mwema kwa ndugu zangu, wamenitenda mabaya. Nimekuwa mwaminifu kwa bosi wangu, mkewe kaniinukia, kaniingiza gerezani. Nimesimama kwa uaminifu. Lakini Yusufu anaonekana kama kulikuwa ana namna alivyofunuliwa kuona mwisho wake. Maana anapomjibu mke wa Potifa anasema, wewe, siwezi kutenda uovu huo kwa sababu kuna mema ya Mungu ndani yangu ninayoyatarajia. Kuna mwisho. Yusufu, mwisho wa Yusufu akaanza kuuhubiri mwisho wake. Akaanza kusema, hayo mabaya yaliyonitokea Bwana aliyakusudia kuwa mwisho mzuri. Sasa nataka nizungumze mambo yafuatayo. Andika hivi: Mwisho ni wa muhimu kuliko mwanzo, na mwisho ni wa muhimu kuliko mapitio ya njiani. Mapito hayajalishi yatabadilika, lakini linda usibadilishe mwisho. Haleluya. Mapito yawe yoyote yatakayotokea, kwa sababu Mungu ana kanuni moja. Mungu ana kanuni moja. Mungu hutafuta ladha nzuri mahala popote. Hata kwenye miba Mungu anataka watu wake wakiwa kwenye miba apokee ladha nzuri. Kwa nini? Yeye anatazama mwisho wa watu aliowaandalia. Lakini pia haijalishi tulianzaje, hata kama tulivyoanza tulianza isivyo njema sana, lakini huwa tunatazama namna tunavyofikia lengo au mwisho wetu, na nguvu zetu huelekeza kufikia mwisho mzuri. Andika kanuni ya kumaliza vizuri, au kanuni ya kufikia mwisho mzuri, au mambo yanayotusaidia kufikia mwisho mzuri. Yako mambo ambayo lazima yazae mwisho mzuri, na yako mambo ambayo ukiyafanya lazima yazae mwisho mbaya. Na watu wengi huwa wanakwenda kufikia mwisho mbaya kwa sababu hawajui mwisho wao, au hawajui lile wanalolifanya matokeo ya mwisho ni nini. Sulemani akasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo hapa katikati anaweza akawa anatembea, kumbe hajui mwisho wake. Nilipoenda kuhubiri Tabora nikasikia ushuhuda wa ajabu sana. Nikakuta kuna kabinti binti amefiwa na mume. Wakamleta kwangu nimhudumie. Sasa akawa anatokewa maruweruwe ya ajabu. Wakati ninaomba pale mkutanoni, kwenye mkutano wa nje, ninaomba, yeye wakati namwombea macho yake alikuwa amekaza, yani hashughuliki na kumwombea, alikuwa amemwelekea kulikuwa na kumeletwa kijana alizaliwa kipofu. Sasa muujiza, kwa sababu macho yake yalichanika pale pale na yakaona. Kijana wangu yule anayechukia shooting alidondosha kamera wakati anaangalia lile jambo linavyotokea. Sasa yeye akawa ameangalia pale, lakini mimi nikasikia mzigo sana juu ya yule binti. Nilipokuwa nimepata muda wa kuongea naye, ilikuwa siku ya mwisho, nikaomba nionane naye. Yule binti akaniambia hivi, na mama yake alikuwepo na ndugu zake, akasema mme wangu alienda kwa mganga kutafuta utajiri. Alipopata hela ya utajiri tukaanza kuwa na fedha. Wakati tumeanza kuwa na fedha, akaambiwa hiyo hela mmiliki wake huwa anakaa katikati ya msitu mmoja hivi. Akamleta. Wakaenda na mganga, akaenda akapewa nyoka. Nyoka kabisa, huyo nyoka kadogo dogo hivi. Wakaja na mganga akakafuga kwenye kona ya nyumba hivi, likaanza kukua lile joka, likaanza kukua. Sasa wana kazi ya kuwa wanalilisha na kulingoa meno.
Sasa anasema siku moja, sijui aling'oaje meno, sijui aliyasahau mengine, wakawa wanapiga nalo picha, lakini hela wanayo, magari wanayo, utajiri wanao. Sasa ile kamera ilipopiga ule kimulimuli kile pya, ile flash, sijui likashitukaje, likamng'ata pa, akafa. Sasa yule binti anasema nimekuwa, kwa sababu hata siku ile waliniamsha usiku nyumbani, wanasema amekurupuka akakimbia, wakamkimbiza, wakamkamata, wakamfunga. Anaamka anakuta kuanzia hapa kurudi chini amekuwa nyoka. Anashangaa imetokeaje. Kuna njia nyingine na mapito mengine watu wanayaendea kwa sababu hawajui mwisho wake. Wanatembea katika njia ambayo hajui mwisho wake. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya watakatifu mlioko Temeke. Ninyi mnaujua mwisho wenu, lakini kinachotakiwa kwenu ni jambo moja, kujua jinsi ya kufikia mwisho Mungu aliyouandaa. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia, yule binti baada ya kumwombea sasa hivi ameokoka na anamtumikia Mungu sana sana sana, yuko moto kweli. Na ajabu sasa, wakati anapokimbia akawa anapigiwa simu kabisa, na namba anaiona, anapokea. Wanamwambia tumekualika sijui kwenye nini ya za kibiashara, vikao vya kibiashara huku uje. Asema wewe nani? Mimi nimekulipia kila kitu, wewe uje tu. Na anatumiwa na hela. Kumbe ile roho iliyomchukua mme wake ndio inayotenda kazi. Akaanza kupata matatizo. Tulipomwombea ikafunguka. Nikamwambia simu, na alikuwa anaipigia inapokea. Nikamwambia hebu tupe tuipige, haijapatikana mpaka leo. Sasa kuna namba za shetani, sijui mimi sijui, sisi na zinadhibitiwa, lakini namba kabisa tunaiona ni namba ya Vodacom. Mpaka leo ninayo, wanajaribu kuipigia haipatikani. Kwa nini? Iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, shida ni mwisho wake. Sasa mimi lengo kubwa la somo hili ni namna ya kufikia mwisho wa furaha, mwisho wa amani, mwisho wa utukufu, bila kujali leo unapitia wapi. Haleluya. Bila kujali ulianzia wapi. Dada ameshuhudia hapa, dada yangu alikuwa amekataa kuokoka, alianzia huko, lakini ameanza kuendea mwisho wake wa utukufu. Haleluya. Bila kujali tulianzia kwenye ulevi, bila kujali tulianzia kwenye uzinzi, bila kujali tulianzia kwenye wizi, tunaenda mwisho wa utukufu, tunaenda mwisho wa baraka, tunaenda mwisho wa heshima, tunaenda mwisho wenye sifa njema katika Yesu Kristo. Haleluya. Nini cha kwanza? Haleluya. Nini cha kwanza? Ili ufikie mwisho mzuri? Andika, hakikisha unaanza vizuri. Hakikisha unaweka msingi bora imara wa mwanzo wa imani yako. Binti zangu na mama zangu ambao leo mmeokoka, hakikisha simika wokovu wako imara na thabiti ili upate mwisho wenye utukufu. Haleluya. Haleluya. Soma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Njia ya kwanza, kanuni ya kwanza ya kukusababisha mwisho wako uwe wa furaha tu, Mwisho wako uwe wa baraka tu. Mwisho wako uwe wa uzima tu. Mwisho wako uwe wa amani tu. Mwisho wako uwe kicheko na ushindi. Hakikisha umeanza vizuri. Weka misingi imara ya wokovu. Isome hapo Galatia
Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza Wa 7 hadi wa 9.
wa 7 hadi wa 9.
Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Msidanganyike, unachopanda ndiyo mwisho wako. Haleluya, haleluya. Ukianza wokovu, usianze ule wa kuokoka kesho ukatubu, utaishia pabaya. Usianze ule wokovu wa mpaka ufatwe nyumbani, leo siku ya ibada. Usianze wokovu wa mpaka ubembelezwe. Haleluya. Anzisha wokovu wa kikatili ambao, wapendwa, mimi nashukuru Mungu nafika hapa kwa sababu nilianza kwa nguvu. Nilianza kwa nguvu. Miaka miwili nilikokuwa naabudu, nilikuwa natembea masaa 3 kwa mguu kwenda na kurudi. Kwa miaka miwili sikukosa ibada hata moja. Haleluya. Haleluya. Msingi unapoanza kwamba naanza kumtolea Mungu, usianze kidhaifu. Mwaka unauanzaje ili ufikieje? Bwana asifiwe. Temeke mmeanza vizuri kwa semina. Temeke tunaanza vizuri kwa maombi. Anza kwa msingi ambao utazaa matokeo yenye nguvu kama mbegu uliyoipanda. Haleluya. Haleluya. Usidanganyike. Mungu hatoi matokeo yale ambayo hukuyapanda. Mungu haachilii baraka ambazo hukuzipanda. Mungu haachilii nguvu ambazo lazima uanze kwa nguvu sana wokovu wako. Jambo la pili, rekebisha mara unapoona umekosea ili ufike mwisho mzuri. Rekebisha mara unapogundua sijaenda vizuri, nimekosea hapa, sikutenda sahihi. Usitembee na kosa, kosa litazaa mwisho usio sahihi. Ufunuo 2:5. Ili tufike mwisho wetu mzuri wa baraka, ili tuende kwenye kumaliza mwendo wetu wa wokovu wetu vizuri, hakikisha, tafuta, kagua wapi sijatenda vizuri. Miaka yote ya wokovu nilifanyeje? Nilikuwa na sababu gani ya kutoenda kwenye mkesha? Nilikuwa na sababu gani ya kutoenda kwenye maombi? Nilikuwa na sababu gani ya kutohudhuria ibada? Sikuwa na sababu. Nilikosea. Lazima mwaka huu niweke msingi wa kuhudhuria ibada zote. Lazima mwaka huu niweke msingi wa kufunga siku zote za kufunga. Ufunuo 2:5.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Wapi umepoteza? Nini kimepotea? Chunguza. Ninakwenda hivi.
Umetoka na gari lako unaelekea Arusha, unajua kabisa hii gari ina tatizo, utaondoka nayo hivyo hivyo? Inabidi urekebishe kwamba hapana, kuna kitu hakiko vizuri huku, lazima nikirekebishe nipate mwisho sahihi. Kanuni ya tatu, pigana kulinda imani yako. Pigana, pigania, pambania kulinda, kutunza usafi, kutunza usahihi. Pigana kulinda usafi, kutunza ubora, kutunza usahihi wa imani. Ukianza imani, elewa imani uliyoipokea ni bora. Ili iendelee kuleta matokeo yanayotarajiwa, hakikisha usafi wake uutunze. Hakikisha ubora wake uutunze. Hakikisha usahihi wake uutunze. Usijaribu kuichanganya imani hii na imani zisizo sahihi, hazitakuletea matokeo. Imani ikichanganywa na imani mbovu italeta matokeo mabovu. Nilipokuwa nafundisha chuo cha Biblia Nairobi, watu wengi wakauliza swali. Swali hilo lilibidi nilitengee mjadala mrefu. Watu wengi wanasema, kwa nini sasa hivi tofauti na walokole wa zamani, walokole wa sasa hivi wengi wanapagawa pepo? Nikawaambia wamechanganya imani, matokeo lazima yabadilike. Imani zinazohubiriwa kuhusu mapepo, majini, nguvu za giza, sio lile neno la Mungu lenye imani ya mtu aliyeokoka anakaaje. Wanakaa wanahubiriwa mapepo, wamejaa hisia za mapepo, wamejaa ufahamu wa mapepo, hawana ufahamu. Ndio maana hata saa zote wanapoomba wenyewe ni kukemea mapepo. Sisi tukiipa, nashukuru sana, nimebarikiwa sana na praise. Sisi tunamwona Mungu, hatuhisi mapepo sisi. Sisi tunahisi wingu la utukufu. Sisi tunahisi mbingu zimeshuka. Sisi hatuhisi shetani kwa sababu tulichosikia. Imani ya kweli ilinde. Paulo anasema hivi katika Timotheo wa pili 4:6 hadi 8. Katika Timotheo wa pili 4:6 hadi 8, naomba nisomee ili tufikie mwisho.
4:6-8. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Anasema mimi mwisho wangu nauona. Haleluya. Mimi mwisho wangu naujua. Unajua, sikiliza, ukilinda ubora, ukilinda usafi, ukilinda usahihi, unajua mwisho wako, unajua hatima yako. Ninajua mimi nikifa na kufaje, na kufa vizuri kama Stefano. Yeye haoni kaburi, haoni kuzimu, anaona mbingu zimefunguka na Yesu amesimama, anampokea, ana uhakika kwa sababu amelinda usafi wa imani, amelinda uthabiti wa imani, amelinda usahihi wa imani, hajauchanganya na upotovu wa imani. Imani yake safi. Hebu endelea kusoma hapo, yasome hayo maandiko. Paulo anasema mimi mwenzenu na mimina, na muda wa kufariki kwangu umefika.
nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Endelea.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Mwisho wangu. Hey. Haleluya. Mwisho wangu mimi taji ya haki. Mimi siendi purgatori. Purgatori siendi. Kuzimu mimi sichungulii. Kwenda kwenye hukumu siendi. Ninaiona mwisho wake anaujua kwa sababu anaujua mwendo wake. Haleluya. Mwisho wako utategemea mwendo wako. Paulo anafurahia kifo chake, anakisifia, anauona mwisho wake, anautangaza mwisho wake. Kwa nini? Nimepigana na hayawani. Anaposema hayawani, anazungumzia maimani potofu, mafundisho potofu. Nimepigana na mbweha, anazungumza imani potofu. Nimeilinda imani. Paulo alilinda imani yake ya wokovu katika Kristo. Tena mahala pengine akasema, toka nilipoyapokea hayo maono, siku ya asi yale maono niliyoyaona wakati Yesu alipomwita, nilijua Yesu alichonitia, nilijua wito nilioitiwa, nilijua imani niliyoitiwa. Tambua ili kufikia mwisho wako mwema, linda imani yako, usichanganye. Imani inaharibiwa na mafundisho. Imani huwa inaharibiwa na imani inachafuliwa na mafundisho. Ukisikiliza mafundisho yasiyo sahihi, imani yako inachafuka. Maana yake Paulo alizuia kusikiliza na watu aliwazuia wasisikilize. Namba 4, uwe na uchungu na kumalizia kwako. Njia ya pili, uwe na wivu wa kumaliza, kwamba mimi pale ndio natakiwa nifikie pale. Mimi natakiwa nifike pale. Paulo alikuwa anasema hivi, ninawiwa na Wayunani, ninawiwa na Wayahudi, ninawiwa na watu wote, natamani kabla ya kumaliza kwangu. Lakini nitumie andiko hili, Waamuzi sura ya 16:23 hadi 30. Waamuzi. Uwe na uchungu na wivu, namalizaje, nafanyaje nimalize vizuri? Uwe na mzigo, tamani kumaliza kwa heshima. Tamani kumaliza. Nisomee Waamuzi 16:23 hadi 30.
Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui yetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika viwanja vya kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20.
Bwana asifiwe sana. Samsoni lilikuwa na wivu kwamba nimekuwa tishio kwa Wafilisti, nimewaadabisha Wafilisti, nimemwinua Mungu wa Israeli. Leo namaliza kwa kucheza mbele ya Dagoni. Yaani ndio nimalize hivyo. Yaani uwe na wivu wa kwamba namalizaje. Okay. Yaani ukiona kwamba hivi huku nimetembeaje? Sasa nataka nimalize. Kusudia kumaliza. Anasema hapana. Yaani nilikuwa najulikana mimi mwamuzi wa Israeli, nabii wa Israeli. Leo naambiwa niongoze ibada ya sifa ya Madagoni kwa kosa moja nililolifanya. Nikalia, nikasema Mungu, simalizi vibaya, nataka nimalize vizuri. Mungu nisaidie. Nikamlilia Mungu. Ukimwambia Mungu nataka kumaliza vizuri, Mungu atakusaidia umalize vizuri. Ukimwambia Mungu sijali wapi nilishindwa, nataka niweze sasa, mwisho wangu uwe wa heshima, mwisho wangu kutukuze, mwisho wangu uinuliwe, mwisho wangu ujulikane wewe, mwisho wangu utajwe wewe, mwisho wangu uabudiwe wewe, mwisho wangu uogopwe wewe. Akalia mbele za Bwana akasema hapana, sikubali kumaliza kwa kumheshimisha Dagoni. Haleluya, haleluya. Kataa mwisho wako kumpa utukufu ulimwengu. Mwambie Mungu ataheshimika mwisho wangu, mwisho wangu utamtukuza Bwana. Akasema hapana. Tena linamwambia Mungu, nipe nafasi moja tu, wala sitaki nyingi. Hii tu nimeweka na tu. Maana yake sihitaji nyingine. Hii si wote wako hapa, na Mungu wao Dagoni yuko hapa, na makuhani wa Dagoni wako hapa. Wamemuona Mungu, wamemuweza. Yaani wanaonekana Dagoni ana nguvu. Hata mchungaji wa walokole aje kuabudisha ibada hii, nataka nidhihirishe. Oh, Biblia inasema akaambia sawa, nishike sasa nicheze, nisogeze kwenye nguzo ili kwa sababu sina macho nisije nikadondoka, nicheze vizuri. Kweli likacheza vizuri, likacheza vizuri. Sikiliza, uwe na hasira na wivu wa namna ninavyopaswa kumaliza mwendo wangu. Namalizaje? Nimetumikaje huko? Na sasa nataka nitumikeje? Wivu wa kumaliza, kusudia kuona mwisho wako. Tambua, azimia kwamba hata kama miaka mingine sikumtumikia Mungu vizuri katika kanisa la Temeke, huu unaanza mwendo wa kwenda kumaliza vizuri. Yesu anaporudi akute maisha yangu yanajulikana yalimuinua. Haleluya. Sitahesabiwa mmoja wa wadhaifu katika kanisa la Temeke. Sitahesabiwa mmoja wa wazembe katika kanisa la Temeke. Nitaitwa mmoja wa mahotari mashujaa katika kanisa la Temeke. Kusudia. Samsoni, hebu angalia, kwani zile nguvu Samsoni wakati anaongea hivyo alikuwa nazo? Alikuwa dhaifu, hana nguvu. Lakini Mungu anaona wivu wa Samsoni.
Anaangalia moyo unaotaka umwadhimishe Mungu, anaachilia nguvu. Ukikusudia kuinua Mungu, Mungu anakuachilia nguvu umuinue. Anaachilia nguvu zitende kazi. Akaachilia nguvu, Roho wa Bwana akaja juu ya Samsoni. Nguvu za Bwana zikaja. Biblia inasema, watu aliowaua wakati wote wa uhai wake hawalingani na aliowaua siku ile. Likawa tukio ambalo waliliheshimu. Wasema jamani, Mungu amemrudia tena. Huyo ni mwamuzi wa Waisraeli. Namba 5, angalia watangulizi, viongozi wa imani yako, wa safari ya wokovu. Uangalie namna walivyomalizia. Itakusaidia kumaliza vizuri. Angalia mababa wa imani walivyomaliza, walienendaje mpaka wakafikia mwisho mzuri. Waebrania 13:7.
Nasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao.
Haleluya. Kwa nini kina Mafongo wamedumu kwenye imani vizuri? Nimeokoka na wakuta. Na wakuta ndio wanampenda Mungu zaidi walivyoanza. Nini kimewasaidia? Kwa nini Samsoni alimaliza vizuri? Alikuwa na wivu. Kwa nini Ayubu amemaliza mwisho wake ukawa mzuri kuliko ule wa kwanza? Haleluya. Unachunguza mwenendo wao, anasema chunguza mwenendo wao. Mwenendo wa Ayubu anasema hivi, jambo la kwanza, yeye alikuwa mcha Mungu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu siku zote za maisha yake. Ndiyo yaliyompelekea. Ndio niliyosema kule mwanzo kwamba weka msingi mzuri, msingi wa Ayubu. Chunguza Ayubu, kwa nini ametokea? Alipojaribiwa, jaribu halikusababisha abadilishe mwelekeo wake. Anasema hivi, hata mwili wangu ujapoharibika wote, siku moja ya mwisho nitatokea pasipo mwili unaoharibika. Haleluya. Nitatokea katika mwili. Alikuwa anaangalia mwisho, angalia alivyoharibika leo. Angalii leo anapigwa na nini. Haleluya. Haleluya. Angalia waliotutangulia katika imani. Alipojaribiwa yeye hakunungunika, hakufadhaika. Ili uendelee kwenda kwenye mwisho wa utukufu, upitapo kwenye jaribu, tambua jaribu sio mwisho wako. Mwisho wako ipo, haina majaribu. Mwisho wako hauna mwili unaoharibika. Mwisho wako hauna mwili wenye magonjwa. Mwisho wako hauna mwili unaojaribiwa. Mwisho wako shetani haingii kukujaribu. Tazama mwisho wako. Waangalie kina Ayubu, wamefauluje hawa? Mwisho andika hivi: jifunze kwa Yesu Kristo. Jifunze kwa Yesu Kristo. Waebrania 3:14. Yesu, jifunze kwake. Baada ya kuangalia wanadamu waliofanya kama kina Ayubu, waliotenda, wamejaribiwa lakini mwisho haukubadilika. Majaribu ya Ayubu hayakubadilisha mwisho wake uwe mbaya. Mwisho wa imani yake haukugeuka uwe kumkufuru Mungu. Oh, alimaliza kila kitu, na sio vitu tu. Shetani akasema hapana, vitu huwa havigusi sana, lakini uhai, afya ukiigusa na akaguswa afya, bado anautazama mwisho wa heshima. Haleluya, haleluya. Ayubu bado anauendea mwisho wa utukufu.
Hebu tusome kwa Yesu. Ebrania 3:14.
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Yesu hakukwepa jaribu. Yesu hakuona aibu kupigwa, kutukanwa. Alikuwa anaujua mwisho wake. Haleluya. Yesu alienda msalabani, anajua msalabani anapita. Anajua kaburini anapita. Anajua kwenye kuvuliwa nguo anapita. Kuna mwisho anaouendea. Oh, haleluya. Sikiliza, imani yetu ina fahari kuu mwisho wake. Imani yetu, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu huko nje, Bwana asifiwe. Mwisho wetu hauishi, haupimwi, haulinganishwi na majaribu. Mwisho wetu unapita kwenye majaribu. Mwisho uko ng'ambo ya matatizo, ng'ambo ya kujaribiwa, ng'ambo ya kuvunjwa moyo, ng'ambo ya kuugua, ng'ambo ya kufilisika, ng'ambo ya kulaumiwa. Huko tunayo heshima ambayo Paulo anaiona. Sikiliza wana wa Mungu, jifunze kwa Yesu, kwa sababu tumekuwa washirika wa namna alivyotembea na wa namna alivyomaliza. Tumekuwa washirika. Ingawa aliingia kwenye aibu, aliingia kwenye fedheha, aliingia kwenye kushushwa, aliingia kwenye kudharauliwa, lakini mwisho wake kila goti linapigwa. Mwisho wake amekuwa tumaini la ulimwengu. Mwisho wake kila waliokufa wanafufuliwa. Mwisho wake wenye dhambi wanapewa haki. Mwisho wake wagonjwa wanaponywa. Mwisho wake mapepo hayana nguvu. Mwisho wake tumepewa ufalme wa Mungu Yesu Kristo. Hebu naomba simama pale ulipo. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo, mwambie Bwana, nikumbuke mara hii, nataka kwenda kwenye mwisho wa heshima kuliko nilivyowahi kuufanya wokovu wangu, kuliko nilivyowahi kufanya huduma. Natamani nimhubiri Yesu kuliko nilivyowahi kuhubiri. Nataka nifundishe kwa viwango ambavyo sijawahi kufundisha. Nasema Mungu nikumbuke mara hii. Nataka niende mbali kuliko mwanzo wangu, niende kwenye utukufu mkubwa kuliko nilioupitia. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie Mungu, hapana, nataka nitoe utoaji ambao sijawahi kuutoa. Nataka nifanye huduma, nimwangamize shetani maangamizo ambayo yamkini. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha T.L. Osborn. T.L. Osborn aliwahi kwenda kuzimu na mwili wake. Alienda na mwili wake hivi hivi. Alifuatwa na malaika, akashikwa mkono, wakaondoka. Malaika akapasua ardhi, wakashuka. Alipofika kule, shetani akamwambia hivi, hautatoka huku kuzimu leo. Ndio umefika. Kwa sababu ona, akaonyeshwa mapepo aliyoyajeruhi. Kumbe kila mtu huduma yake ina alama. Kila mtu huduma yake ina alama ya malaika anayetumika naye. Sijui kama hilo nalielewa. Watu wa Agano Jipya waliwahi kutamka hivi, huyo sio Petro, ni malaika wake. Kuna permanent malaika wako wa huduma. Ndio maana nilisema siku ile nilipofundisha malimbuko, malaika wa madhabahu hii anayetumika na baba yetu Mchungaji Ngoi, huyo ndio anayeshughulikia sadaka yako ukiileta hapa. Usipeleke kwingine, usipeleke. Akakuta majeraha ya mapepo yameharibiwa kiasi kwamba hayawezi kutumiwa tena, yamefilisiwa uwezo. Anaambiwa, ona ulivyoniharibia watumishi. Na wamekuwa wanajua kabisa, wanaanza kusema jamani, nakuja huku tena, na wale walioko kule wanakata tamaa.
Osborne aliporudi akapa duniani akasema, kumbe ninaharibu, nataka niangamize wengi kuliko nilioangamiza, tena kwa uharibifu mkubwa. Kusudia moyoni mwako kuharibu kazi za shetani kuliko ulivyofanya. Kusudia, naenda kuharibu kazi za shetani kwa dhahiri. Nilipomwombea yule binti, zikainuka vita kwenye lile kanisa. Tukiwa mkutano mkuu Dodoma, yule mchungaji alinifuata pale Dodoma kwa ajili ya vile vita. Alikuja pale yule askofu, vimeinuka vita vya ajabu. Tumeharibu ufalme kama kina Paulo walipoharibu kwa yule binti wa waguzi, walipoharibu vikainuka vita. Na wewe sema, na kwenda kuharibu zaidi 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 zaidi, na kwenda kuharibu anga la Temeke, ninakwenda kuliharibia mapepo. Mapepo ya wizi yanakwenda kuharibiwa. Mapepo ya ukahaba yanakwenda kuharibiwa. Ibada za Dagoni leo nazinyamazisha. Oh, miungu itendayo kazi wa waganga leo na wamanyamazisha. Miungu itendayo kazi huvutisha pangi leo na inyamazisha. Mwambie Bwana, ninatamani unikumbuke mara hii. Roho wa Bwana unirudie. Nataka kwenda mwendo wa utukufu, nataka kufika mwisho. Hebu kila mmoja mwombe Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rebosha kaka la baba linamelile beshiko kaka rianamelita maseberi la boik agamalimoria laba. Baba, tukumbuke tunataka kufika mwisho wa utukufu. Tukumbuke tunataka kufika mwisho wa heshima. Tunataka kufika mwisho wa kukutukuza Baba. Tunataka tufikie mwisho ambao unaleta utukufu, unamwaibisha shetani, unaharibu kazi za shetani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana neno lako limekuja kwao, wanataka kwenda kuharibu miungu ya Madagoni ya Temeke, miungu ya Madagoni ya Dar es Salaam, miungu ya Madagoni ya Buza, miungu ya Madagoni ya Tandika, katika jina la Yesu. Kila anga manalebo shaka apamolide liboshe akamaleba boritana lema ababa pala pala boboshe rekamatariboka rekamatata palaba reka jina la Yesu. Oh, Roho wa Bwana rudi kwa nguvu, utukumbuke, rudi kwa nguvu, utukumbuke, rudi kwa nguvu, utukumbuke, rudi kwa nguvu, juu ya maisha, juu ya wanawake, juu ya wanaume, juu ya vijana, katika jina la Yesu, la Yesu, la Yesu. Baba, dipose lekamanali gorila besha. Baba, tunaona wivu, tunaona wivu, tunataka kufikia utukufu mkubwa. Ribo monilesika, kuliko tulivyowahi kukutumikia, kuliko tulivyowahi kukuimbia, kuliko tulivyowahi kukemea pepo, kuliko tulivyoangusha waganga, kuliko tulivyoharibu uchawi. Tunataka kuharibu kuliko mwanzo tulivyoharibu. Tunataka kung'oa madhabahu kuliko tulivyozing'oa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za madini zinazozuia watu kukujua kwa sababu ya dini, tunataka kuzing'oa, tunataka kuziharibu, tunataka kuziharibu. Madhabahu zinazozuia watu kutoa kwa ajili ya kazi yako, madhabahu zinazosema maisha magumu, tunataka kuziharibu. Madhabahu zinazoleta hofu ya kuishiwa, tunataka kuziharibu. Tukumbuke, tuvike nguvu, tuvike uwezo, tuvike tena Roho wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu na iwe juu yako. Roho wa Bwana kurudie kwa nguvu. Nguvu ya Mungu ije juu yako. Wivu wa Mungu na uje juu yako. Ung'oe kila pando, ung'oe kila madhabahu. Roho wa Bwana Akupe wivu, akuvike nguvu, akuvike nguvu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina. Oh, nguvu ya Mungu ije juu yako. Nibishaka kaka kaka rameponi saina lilaba, katika jina la Yesu. Sante Mungu, ninakubariki Baba. Nalibariki neno lako, na yabariki maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ondoka kwa wivu wa Samsoni, tembea kwa wivu wa Samsoni. Kijichi pale nilikuwa natembea na kikeli, nasema hivi, madhabahu za ufukara, za uganga, za umaskini. Nilikuwa natembea, mzee mmoja anaitwa Mzee Shayo akawa ananiuliza, wewe kwa nini usihubiri tu dini? Mbona unafanya mambo yasiyoeleweka? Nikawa naitamkia, nikawa naona pana. Leo moja ya kitu kinachosababisha Kijichi nipendwe na kuheshimiwa hata na viongozi wa serikali. Nilikuwa natamka hivi, nang'oa roho za kuzuia maendeleo. Kijichi kalikuwa ka sehemu fulani kamefungwa na ufukara, hakana barabara. Kutoka pale tulipo sisi, mvua zilikuwa zikinyesha hata pikipiki haipiti. Lakini Mungu alitenda. Ile madhabahu tulizing'oa, tukazisambaratisha. Amini usiamini, Mungu akatenda maajabu. Sasa yanayotokea watu wananifuata. Kumbe mchungaji ulichokuwa unafanya ni sahihi. Kumbe mchungaji, twendeni tukang'oe madhabahu za Dagon. Pale lilipong'olewa ule ukumbi waliokuwa wanafanyia ibada, leo kuna kanisa linaitwa El Gibo pale. Kuna kanisa linaitwa jina El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Linaitwa Mungu mwenye nguvu pale, kwa sababu kuna mtu alikusudia amalize vizuri. Mungu akubariki.